Sura ya 11, fungu letu kuu, fungu la 28 na kuendelea, neno la Bwana linasema, Mathayo 11:28 na kuendelea, ni wito. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kwa mara nyingine tena mchana wa leo twahitaji tusikie sauti yako ikinena nasi katika neno lako lililoandikwa kwa ajili ya furaha yetu sisi kuandaliwa kwa uzima wa milele. Njoo zungumze nasi katika jina lake Yesu, amina. Ikiwa unaisoma Biblia yako vizuri, kama unao muda wa kutosha na Biblia yako kama Mkristo na kama mtu ambaye unafahamu mapenzi ya Mungu, utagundua ya kwamba sura ya 9 ya kitabu cha Mathayo imebeba taarifa ya matendo makubwa ya uweza wa Yesu Kristo. Tangu tulipoanza vipindi vyetu katika mahubiri haya, tumekuwa tukiangalia utendaji wa Yesu, mema ambayo Yesu anawapatia watu wake. Tumeona kipofu akiponywa na wenye shida mbalimbali wakipata majibu kwa shida zao mbele ya Yesu. Na hivyo sura ya 9 ya kitabu cha Mathayo yenyewe inatoa taarifa ya matendo makubwa ya uweza wa Yesu Kristo kama aliye Bwana na Mwokozi, na jinsi alivyo na huruma kwa wanadamu. Katika fungu la kwanza hadi la 8, Yesu anamponya mwanamume ambaye alikuwa amepooza. Na huyu mwanamume anaponywa kwa namna ya ajabu sana. Ukisoma sura ya 2 ya Luka, maana injili hizi tatu, Synoptic Gospels, injili hizi tatu, injili ya Mathayo, injili ya Luka pamoja na injili ya Marko, zenyewe zinaitwa Synoptic Gospels. Kwa nini? Kwa sababu zina chanzo kimoja cha kupatia taarifa. Na ndio maana ukienda kwa haraka haraka ukiangalia hizo injili tatu kabla ya injili ya 4, unaweza ukashindwa kuelewa ya kwamba ni nani aliyekopi na kupesti kutoka kwa mwenzake, maana zinatoa taarifa zinazofanana. Ni tofauti na injili ya 4, injili ya Yohana yenyewe ana staili yake ya uandishi, lakini hizi injili tatu utagundua zinafanana sana. Na hivyo kulingana na sura ya 21 ya kitabu cha Luka, amini sura ya pili, samahani, kulingana na sura ya pili ya kitabu cha Luka kuanzia fungu la kwanza hadi la 12, utagundua ya kwamba mwanamume huyu aliyepooza anaponywa kwa namna ya ajabu. Marafiki zake wanafanya jambo ambalo halikuwa la kawaida. Wakati mwingine ninapopitia hiki kisa katika kitabu cha Luka ninashangaa. Wanaamua kubomoa paa la nyumba ambayo si ya kwao. Walipoona ya kwamba nafasi imesonga, kama unavyojua kila mahali na kila wakati Yesu amekusanyikiwa na watu wengi waliokuja kusikia maneno ya hekima ambayo hawajawahi kuyasikia kutoka kwa kiongozi yeyote wa dini wa wakati ule, kwa Mafarisayo, Masadukayo na kwa mwingine yoyote. Walipoona ya kwamba sasa hakuna namna ya kufika, wakafanya kituko. Mgonjwa aliyepoza akiwa amelala kwenye kitanda chake, wao wakaamua kumshusha mbele ya Yesu kupitia katika dari ya nyumba. Na kilichomponya huyu mgonjwa, najua unaweza ukaniuliza ya kwamba je, na yeye japo amepoza alikuwa na imani kwa Yesu? Jibu ni rahisi. Huyu mgonjwa pia alikuwa na imani kwa Yesu. Haijalishi ilikuwa ni kubwa au ni ndogo, lakini naye alikuwa na imani kwa Yesu. Haijalishi ya kwamba alikuwa amemsikia wakati gani. Lakini kubwa zaidi ambalo pia limeleta uponyaji wake ni imani ya rafiki zake hawa. Imani ya rafiki zake hawa ambao walimshusha mbele yake Yesu. Wapendwa, hili ni fundisho kubwa sana kwetu. Ni fundisho kubwa kwetu ya kwamba imani yetu sisi, imani yako, lakini pia imani ya wale ambao unawahudumia au wanakuhudumia ni msingi mkubwa sana wa uponyaji mbele za Yesu. Imani ulio nayo, lakini pia imani ya wale ambao unawahudumia ni msingi mkubwa sana wa uponyaji wa magonjwa ya kila namna katika maisha yetu. Ni fungu la kwanza hadi la 8 la Mathayo sura ya 9. Lakini ukienda katika fungu la 9 hadi la 13, nakwambia ya kwamba leo tunaangalia Mathayo sura ya 9. Tukienda kule kwingine ni kwa ajili ya kukazia. Ukienda katika fungu la 9 hadi la 13, hapa tunakutana na wito wa Mathayo. Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, sasa anaitwa katika kuingia katika huduma, anaitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, na anaitwa kwa namna ya pekee. Unaposoma maelezo ya Mathayo kuitwa, na unajua katika siku za Biblia kama kuna watu ambao walikuwa wanachukiwa ni watoza ushuru. Sijui kama leo tungewalinganisha na watu gani. Hivi leo tuna watoza ushuru? Hey. Wapo hata leo watoza ushuru. Sijui ni watu gani. Mamlaka ya nini? Ya mapato. Najua kuna watu ambao wanawachukia sana watu wa mamlaka ya mapato. Lakini nikwambie, ili uwe salama, jifunze kuwa mwaminifu na kulipa kodi zinazotakiwa za serikali, ili uweze kufanya kazi yako kwa uhuru. Na hata hivyo, si ungwana kukimbia kulipa kodi. Si ungwana. Na hivyo watoza ushuru walikuwa wanachukiwa mno. Hata namkumbuka mmoja pale kijijini kwetu, mzee huyu ambaye ilikuwa kazi yake ni kufagia soko. Sijui kama siku hizi wapo wa namna hiyo. Yeye kazi yake ni kufagia soko. Mmeuza, mmeacha takataka za kila namna, yeye kazi yake ni kufagia soko. Lakini kabla hajafagia soko, hiyo siku ya soko, yeye hana maneno. Anapokuja ni aidha utoe shilingi 100 inayotakiwa au aokote chochote, hata kilicho na thamani kubwa kuliko shilingi 100 ambayo ilitakiwa uitoe. Anapokuja hana muda wa kuzungumza, yeye ananyosha tu mkono. Oh, sijui nini mimi, ameokota kama ni kichane kizima cha ndizi 20 na ameweka kwenye kapu lake. Biashara ataijua mwenyewe baada ya ninyi kuondoka kwenda nyumbani, ili kesho yake sasa aweze kufagia soko. Na hivyo tunamuona Mathayo anapoitwa kama ambaye alikuwa anachukiwa, maana alikuwa ni mtoza ushuru. Ni nini ambacho tunajifunza katika kuitwa kwa Mathayo? Rafiki, ni habari njema ya kwamba wito wake Yesu hauna upendeleo. Mungu katika Yesu Kristo anaweza akatoa neema yake kwa yeyote. Leo kuna watu tunapowaangalia tunadhani ya kwamba wao hawakufiliwa na Yesu. Na hata wakati mwingine tunapofanya mikutano ya neno la Mungu tunaona kana kwamba wao hawana haja ya Mungu. Lakini nikwambie, hata wao pia wanahitaji.
neema ya Yesu inayookoa, wanamhitaji Yesu Kristo. Leo utaangalia katika sehemu nyingi mikutano ya neno la Mungu inapofanyika, kuna watu ambao tunadhani ya kwamba wao hawamhitaji Yesu Kristo, maana utakuta muda mwingi wao wamejifungia ndani ya mageti makubwa, ni waheshimiwa, ni watu wenye nafasi ya juu, high profile. Tunaona kana kwamba hawana uhitaji wa Yesu Kristo, lakini ungalijua rafiki mpendwa, hao ambao tunawaona kana kwamba hawana mahitaji ya Yesu Kristo, japo tunaona wanapita na magari makubwa, wako katika ofisi za maana, wanamhitaji Yesu Kristo kama mwingine yoyote anavyomhitaji Yesu Kristo. Na hivyo kuitwa kwa Mathayo kunatuambia ya kwamba Yesu ana kazi na kila mmoja, ana kazi na kila mmoja. Tukio hili wapendwa, linazungumza mengi kuhusu ushirikishwaji wa huduma katika Yesu Kristo, ya kwamba kila mmoja wetu, haijalishi status ulio nayo katika jamii, haijalishi nafasi ulio nayo katika jamii, iwe ni mtoza ushuru, iwe sijui ni nani, wewe na mimi wote tunahusishwa katika huduma takatifu katika Yesu Kristo. Tumeitwa ili tujihusishe kwenda kuwaita wengine bila kuwabagua, bila kujali ya kwamba nafasi yake ni ipi. Wakati mwingine tunawaangalia wale wakubwa, wabunge, mawaziri, watu ambao wana nafasi kubwa, tunakuwa na hofu ya kwamba sasa hivi hata hawa nao wanamhitaji Yesu Kristo. Wapendwa, hata watu wakubwa, hata natamani mheshimiwa mkuu wa wilaya hii angealikwa katika makambi haya, maana naye pia anamhitaji Yesu Kristo. Nadhani yeye anamhitaji Yesu Kristo, anamhitaji Yesu Kristo. Na hivyo kuitwa kwa Mathayo kama mtoza ushuru, hiki ni kielelezo chenye nguvu cha neema na huruma ya Mungu kwa wanadamu wote. Jambo muhimu ambalo unapaswa kuelewa katika hili ni kwamba mwaliko wa Mungu unatolewa kwa wote, unatolewa kwa wote bila kujali maisha yetu ya zamani au bila kujali vile ambavyo tunadhaniwa ya kwamba hatufai. Saa nyingine unamwangalia mtu na katika macho yako ya kibinadamu unaweza ukamwona kana kwamba yeye hafai kwa wokovu. Lakini ngoja nikwambie, hakuna yeyote ambaye hafai kwa wokovu, maana amefiliwa na Yesu Kristo. Hata yule unayemuona kana kwamba amedharauliwa sana, wakati mwingine unaangalia mtu fulani anatembea, anaweweseka, amelewa. Juzi nikawa nimepita mahali fulani hivi, huyu mtu akawa anasimamisha basi ambayo tumepanda, lakini badala ya kusimamisha basi, kumbe amelewa, anaanguka miguu juu, tunamuona yule kule chini kwenye maporomoko. Moyoni mwangu nikasema, huyu naye pia anamhitaji Yesu Kristo. Maana kama angekuwa na Yesu Kristo, asingekuwa na haja ya ulevi, asingekuwa na haja ya kujiliwaza kwa kitu ambacho kingeharibu afya yake. Wapendwa, kila mmoja ni wa thamani mbele yake Yesu. Wewe hapo ni wa thamani mbele yake Yesu. Sijui kama hili unalifahamu ya kwamba hata kama dunia yote ingejazwa na wewe peke yako, bado Yesu angekuja kwa ajili yako. Maana wewe ni wa thamani machoni pake Mungu. Haijalishi wanadamu wanakuangaliaje. Leo naelewa ya kwamba wakati fulani kuna watu tunawaangalia, alafu unasema ya kwamba ikiwa huyu ataenda mbinguni basi mimi siendi. Kuna watu wako hivyo. Namwangalia mtu jinsi alivyo, nasema kama huyu anaenda mimi siendi huko. Au wakati mwingine tunasema ikiwa huyu ataenda basi hata mimi kumbe nina uhakika wa kwenda. Maana badala ya kujilinganisha na Yesu umebaki kujilinganisha na wanadamu. Naomba ulijue hili kwa njia ya kuitwa kwa Mathayo mtoza ushuru, ambao katika jamii ya wakati wa Agano walikuwa wamechukiwa mno, mtoza ushuru. Na ndio maana hata katika maombi ya mwanaume wa Kiyahudi, unajua maombi ya mwanaume wa Kiyahudi asubuhi alipokuwa akiomba alikuwa anamshukuru Mungu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, anamshukuru Mungu ya kwamba Mungu asante kwa sababu hukuniumba mwanamke. Lakini jambo la pili, anamshukuru Mungu ya kwamba hakuumbwa awe mtumwa. Na jambo la tatu, anamshukuru Mungu ya kwamba yeye sio mtoza ushuru. Kwa maana ya kwamba watoza ushuru walikuwa wanachukiwa mno. Lakini naomba nilitangaze hili ya kwamba wewe na mimi pamoja na mtoza ushuru na yeyote, hata yule ambaye unamwangalia kwa jicho la dharau mno, ni mlevi, ni muuza baa, ni kahaba, ni nani, huyo ni wa thamani bado machoni pake Mungu. Alichokikosa ni kimoja tu, alichokikosa ni kuelekezwa ya kwamba Yesu anakupenda na ya kwamba hiyo unayoifanya unaweza ukaibadilisha ukafanya nyingine ambayo inampatia Yesu utukufu. Katika fungu la 18 Mathayo sura ya 9, fungu la 18 hadi la 26. Katika mafungu haya tunashuhudia matendo mawili ya ajabu ya uponyaji. Fungu la 18 hadi 26. Hapa tunashuhudia matendo makubwa mawili ya uponyaji ambayo Yesu anayafanya. Jambo la kwanza ni kuponywa kwa mwanamke ambaye huyu alikuwa anadhaniwa, na inawezekana, maybe inawezekana ya kwamba alikuwa amepata saratani ya kizazi ambayo imemfanya kuugua kwa muda mrefu, miaka 12 akiwa anavuja damu. Amejaribu kila namna ya matabibu, amejaribu kila namna ya tiba, lakini unaposoma utagundua kwa kadiri alivyoenda kwa matabibu na kwa kadiri alivyotumia fedha nyingi, ndivyo hali yake ilivyozidi kuwa mbaya. Lakini Bwana asifiwe ya kwamba akaazimu moyoni mwake, kama alivyoazimu Daniel katika Daniel 1:8, akaazimu moyoni mwake ya kwamba yeye atakwenda. Kweli umati ni mkubwa na hata ilikuwa ni ngumu kupita ili kumfikia Yesu, lakini akaamua atumie hali yake ya ugonjwa kama njia ya kumfikia Yesu. Anajua ya kwamba wengine wangeweza kumtema mate, anajua ya kwamba wengine wangeweza kumnyanyapaa, maana alikuwa anavuja damu. Yawezekana hata alikuwa ananuka, yawezekana, nasema hata yawezekana ya kwamba alikuwa ananuka, yawezekana hata nguo zake zilikuwa zimechafuka, maana huu ni ugonjwa haukuwa na kizuizi, akivuja damu. Yawezekana hata alikuwa na kikaragosi, lakini akaona, akaazimu moyoni mwake ya kwamba atatumia nafasi hii. Akasema moyoni mwake ataenda hata tu aguse pindo la vazi la Yesu. Nasikiliza, mguso wa imani, mguso wa imani. Na alipoazimu hivi akaenda akasema, mimi nitaligusa pindo la vazi la Yesu, kwamba kwa kuligusa tu pindo la vazi la Yesu nitapona ugonjwa wangu. Wapendwa, sikiliza, mguso wa imani. Je, umeshawahi kumgusa Yesu katika maisha yako? Na alimgusa Yesu kwa imani. Alipomgusa Yesu kwa imani, neno linasema ya kwamba Yesu akajisikia ya kwamba nguvu za mwili wake zimekwisha. Na ndipo Yesu akauliza swali ya kwamba ni nani aliyenigusa? Wanafunzi kimbelembele kwambia, sasa mwalimu, hivi kweli umati huu unaweza ukathubutu kuuliza ya kwamba ni nani amekugusa? Yesu akawaambia, sikiliza, hamjui nalolisema. Mguso niliyoguswa sio ule wa kawaida, maana nguvu zangu zimeniishia. Sikiliza, unaweza ukamgusa Yesu kwa mguso usio wa kawaida. Mwanamke huyu alipogusa pindo la vazi la Yesu, Biblia inasema msiba wake ukapona. Lakini katika mafungu haya, tukio la pili katika mafungu haya ni tukio la Yesu kumfufua binti Yairo, binti ambaye alikuwa amekufa kabisa na ambaye Yairo hakuwa Myahudi, lakini Yesu akajali, Yesu akamhurumia, na kwa kufahamu ya kwamba yeye hana haki ya kupatiwa uponyaji, mzee huyu anamwambia Yesu, wewe hata hustahili kufika kwenye nyumba yangu, wewe sema neno tu Na tunaona hakika kwa kusema neno mtoto huyu angeponywa. Lakini kudhihirisha na kukuza imani ya huyu, Yesu akaamua kutembea hadi nyumbani kwa Jairo, na alipofika ndiyo Yesu akamfufua huyu binti. Jambo la muhimu kuelewa, rafiki mpendwa, katika matukio haya mawili ni kwamba Yesu ana uwezo wa kukupatia uponyaji, haijalishi hali yako ya ugonjwa ikoje. Yesu ana uwezo wa kukuponya katika hali yako yoyote uliyo nayo. Yesu ana uwezo wa kuponya ndoa yako ambayo yawezekana hata sasa iko katika hali ambayo ni ya kuvunjika na kusambaratika. Yesu ana uwezo wa kuiponya hata biashara yako. Yesu ana uwezo wa kuponya hata nchi yako. Katika matukio haya mawili ni udhihirisho ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutuponya hata katika mateso tuliyo nayo ya namna yoyote ile, maana yeye ana mamlaka na maisha na maisha yenyewe. Ni kitu gani ambacho kimekuzinga umekata tamaa na kudhani ya kwamba Yesu hawezi akakufikia? Wapendwa, katika makambi haya nimeona nilisogeza hili kwenu. Wakristo wengi wamekuwa na wasiwasi juu ya Yesu. Wakristo wengi wamekuwa na imani ya mashaka juu ya Yesu. Naomba nikwambie hili ya kwamba Yesu yule yule ndiye yeye jana, leo na atabaki kwa hata milele. Anao uwezo wa kukufikia katika hali yako yoyote uliyo nayo. Yawezekana umekata tamaa, yawezekana umevunjika moyo, yawezekana wewe binti unaona kana kwamba sasa muda wako umepita, hata huoni wa kukuoa. Sikiliza, yule aliyewapatia wengine wachumba ndiye yule ambaye kabla ya mwaka wa 2025 atakupatia na wewe. Huna haja ya kukata tamaa. Wewe kijana ambaye umevunjika moyo kiasi kwamba mpaka unatamani kuingia katika uraibu, naomba nikutie moyo ya kwamba mwangalie Yesu. Yeye anaye uwezo, yeye anao uwezo wa kubadilisha hali yoyote ile ambayo kwa macho yako ya kibinadamu unadhani ya kwamba haiwezekani. Lakini katika fungu la 34 hadi 38, Mathayo sura ya 9, tunaona juu ya huruma ya Yesu. Sura hii ya Mathayo 9 yenyewe inamalizika kwa kuonyesha huruma ya Yesu katika utendaji wake. Sura hii inapomalizika, inamalizika kwa maelezo ya huruma ya Yesu anapowaangalia makutano. Yesu anapowaangalia watoto wake, anawaangalia makutano. Yesu, ukisoma sura ya 9 34 hadi 38, Yesu anawaangalia makutano ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kusikiliza akifundisha. Anawatazama na kuwaona kama kondoo wasio na mchungaji. Unajua, kondoo wasio na mchungaji huwa hawana ulinzi. Kondoo wasio na mchungaji huwa hawana mwelekeo. Watatawanyika kila mmoja kwenda vyake. Kwa hiyo Yesu anawaona makutano wakiwa kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa lugha nyingine ni kwamba hawana uongozi, hivyo hawana uelekezi wowote. Rafiki, sikiliza. Huu ni ukumbusho ya kwamba Yesu anapoangalia makutano kama kondoo wasio na mchungaji, ni ukumbusho juu ya wajibu wetu kwa wale ambao wanahitaji msaada wetu. Huu ni msisitizo kwangu na kwako ya kwamba sisi ambao tumemfahamu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, tumefahamu utamu wa kuwa naye, Yesu anatukumbusha ya kwamba tunao wajibu wa kuwachunga, wajibu wa kuwafikia wale ambao bado hawajamfahamu Yesu katika maisha yao. Huu ni wito wa Kristo wa kuwataka kila mmoja wetu, wewe na mimi, kushiriki upendo wake kwetu ili tuumwage upendo wake kwa watu wengine. Swali rahisi ni hili: hivi tangu umemjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wangapi umewaleta kwa Yesu? Ingekuwa Yesu leo Aje mchana huu alafu aseme kila mmoja na asimame na wale ambao amewaleta kwangu, ni watu wangapi wangesimama nyuma yako kama Mkristo? Tangu umemfahamu Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wangapi umewaleta kwa Yesu? Je, umeleta yeyote kwa Yesu? Au kwa njia ya maisha yako wakati mwingine unawafukuza hata wale ambao waingie ndani ya kanisa, hata wale ambao tayari wako ndani ya kanisa? Kwa maisha yako na mtindo wako wa maisha, je, yawezekana ya kwamba hata unawafukuza wengine? Maana unachokiongea, unachokihubiri sicho kile unachoishi. Swali ni hili bado nakuuliza, je, tangu mfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wangapi umewaleta kwa Yesu? Wapendwa, fungu hili la 34 hadi 38, narudia tena ya kwamba ni wito wa Kristo wa kututaka sisi kushiriki upendo wake na ulimwengu ambao unaangamia. Leo ulimwengu unaangamia kwa kukosa tumaini. Lakini Bwana asifiwe ya kwamba wewe unalo tumaini la jinsi ya kuishi hata katika ulimwengu ambao umechafuka. Leo kuna watu wamekata tamaa. Jirani yako yule, rafiki yako yule unayefanya kazi naye katika ofisi ile, sokoni pale kwenye biashara, amekata tamaa. Je, umekuwa chanzo cha furaha yake au umekuwa chanzo cha huzuni yake? Na hivyo fungu hili, nirudie tena, ni wito wa Kristo wa kututaka sisi kushiriki upendo wake na ulimwengu ambao unaangamia kwa kukosa tumaini la Mwokozi. Laiti ya kwamba ungalijitambua mtu wa Mungu, laiti ya kwamba ungefahamu ya kwamba Mungu amekuweka duniani si kwa bahati mbaya. Wapo watu wengi ambao wanadhani wako duniani kwa bahati mbaya. Ngoja nikwambie hili, haupo duniani kwa bahati mbaya. Haupo duniani kwa bahati mbaya. Hata kama umezaliwa nje ya ndoa. Maana kuna wengine wanasema mimi mchungaji nimezaliwa nje ya ndoa. Wewe sio kosa lako, kwani uliwaandikia hawa wazazi wa kuzae? Uliwaandikia barua? Sikiliza, haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Rafiki, wewe upo duniani kwa makusudi. Moja ya makusudi ya Mungu kukuacha duniani mpaka hivi leo. Na unajua, sikiliza, ungalikufa hata juzi kwenye ile ajali. Ungalikufa hata juzi kwa sababu ya ugonjwa mbaya ule ambao hata sipendi kusikia tena, corona. Lakini Mungu amekuacha hata hivi leo, si kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi na wewe, na moja ya kusudi la Mungu ni ili uweze kushiriki upendo wake na mwanadamu fulani mwenzako ambaye anatembea analia machozi, mama fulani, mjane fulani, mgane fulani, yatima fulani, ndio mtoto fulani wa mtaani ambaye hana matumaini. Najua mchana wa leo, muda sio mrefu utaenda kula chakula tena kizuri, lakini yupo fulani mahali fulani hata hajui ya kwamba anapata wapi chakula hivi leo. Na ili ale ni lazima atembelee katika shimo la takataka. Wakati wewe nguo ile nzuri kisa tu imenunuliwa na watu wengi, unaamua hata kuifanya kuwa ni dekio. Yupo mmoja ambaye hata hajui ya kwamba atatoka akiwa amevaa nini. Najua kuna watu wako hivyo, nguo nzuri kabisa ambayo inafaa kuvaliwa, lakini kisa anasema yani hii nguo watu wengi kila mmoja ameivaa tayari, ananifanya tambara la kudekia. Wakati wewe mama unapopika, unachukua galoni nzima unaning'iniza hivi mafuta unamwaga kwenye chakula. Yuko mmoja ambaye hata hajui ya kwamba atapata kibaba wapi cha mafuta kwa ajili ya kupika dagaa za mlo wa mchana wa leo. Na amekata tamaa. Mungu hajakuweka duniani kwa bahati mbaya. Mungu amekuweka duniani ili ukapate kuwa furaha ya mtu fulani. Je, katika maisha yako ya Ukristo unatumiaje nafasi yako ya kumjua Yesu Kristo kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani naye aweze kumjua Yesu Kristo? Jambo la kuelewa rafiki ni kwamba tumeitwa kuwa na huruma kwa wale ambao wanapotea. Tumeitwa kuwa na huruma kwa wale ambao wanapotea. Na ipo namna nyingi ya jinsi ya kuwafikia walio na mahitaji.
Kwa njia ya zaka zetu, kwa njia ya sadaka zetu, kwa njia ya machapisho. Na ndio maana nimekuambia siku ya Ijumaa, ikiwezekana chukua kitabu kimoja, machapisho yako pale, mtu fulani kwa njia ya kitabu tu kimoja ambacho utakichukua na kwenda kumpatia, naye akakisoma, siku moja utakutana naye katika ufalme wa Mungu. Unaitumiaje fedha yako? Unatumiaje mali ulizo nazo? Wengine wengi mali walizo nazo, badala ya kuzifanya kiungo cha kuwaunganisha na Mungu kwa kuwasaidia wengine, wametumia mali hizo kwa kujinufaisha wao wenyewe na uchoyo, na roho zinapotea. Swali ambalo linakuja kwako leo ni kwamba, je, umewaleta wangapi kwa Yesu tangu ulipomfahamu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako? Na kama ungeitwa mchana wa leo usimame hapa uonyeshe ambao umewaleta kwa Yesu, je, ungekuwa na wangapi? Ungekuwa na wangapi ambao wangekuja nyuma yako? Naomba nikupe wito huu katika kipindi hiki cha kujihusisha. Sikiliza rafiki mpendwa, panga ya kwamba umletee Yesu hata mtu mmoja. Lakini utaletaje mtu kwa Yesu? Ni lazima kwanza ujilete wewe mwenyewe kwa Yesu. Je, maisha yako unayoishi kama Mkristo ni maisha yaliyoungwa, yaliyoletwa kwa Yesu, au bado unaishi ukiwa huna tofauti na aliye mpagani? Na hivyo swali linakuja kwako, je, umeleta wangapi kwa Yesu tangu ulipomwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Tangu Yesu alipoyaingia maisha yako, kama hujaleta mmoja bado, naomba nikupe wito, makambi haya yasiishe. Chagua kuleta mtu mmoja kwa Yesu. Utafanyaje? Zipo njia nyingi. Chagua kuleta mtu mmoja kwa Yesu kwa njia ya kitabu, kwa njia ya msaada wako, kwa njia ambayo unaona hiyo itamsaidia mtu mwingine amfahamu Yesu Kristo. Fanya hivyo. Kama hujaleta bado, unayo nafasi leo kabla maisha yako hayajakoma. Chagua kumletea Yesu mtu mmoja, ambapo siku moja utakapofika katika ufalme wa Yesu utashangaa ukiwaona wale ambao wameingia kwa sababu ya tendo lako moja la huruma, kwa ajili ya kitabu kimoja, kwa ajili ya nguo moja fulani ulioichukua tu ukaipeleka, ukamwambia Mungu akubariki na wewe furahia hii, kwa ajili ya kilo moja ya mchele ulioitoa kwa ajili ya mama fulani, kwa ajili ya yatima fulani ambaye hata hajui ataendaje shule. Leo tuko na watoto wengi ambao wanarandaranda mitaani, ambao hata hawajui wataendaje shule, hawana wazazi. Na wewe rafiki unatumia kipato chako kwa anasa. Wito wangu mchana wa leo, maisha yako yaliyobaki ni marefu kiasi gani, ni mafupi kiasi gani, haijalishi. Amua kumletea Yesu mtu mmoja, na siku ile utakapoingia katika ufalme wake, Yesu atasema hili kwako: vema, mtumwa mwema, umekuwa mwaminifu kwa machache, ingia sasa katika furaha ya Bwana wako. Mathayo sura ya 11 fungu la 28, Yesu anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu anasema nami nitawapumzisha. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ni kwa nini Yesu anaita tujifunze kwake? Kama wafuasi wa Yesu Kristo, Yesu anatuita tujifunze kwake kwa sababu maisha aliyoishi Yesu ni maisha ya kujikana nafsi. Kila wakati ameishi Yesu kwa ajili ya furaha ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya kudharau nafsi yake. Mimi na wewe leo nimeokolewa, maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni kwa sababu ya kudharau furaha yake, akaacha yote mbinguni, akashuka katika dunia hii, akaja kwa ajili yangu mimi Kaniki. Unaishije kwa ajili ya Yesu? Umeyatoa maisha yako kiasi gani kwa Yesu?
Ndilo swali ambalo mchana wa leo natamani uweze kujijibu wewe mwenyewe. Ikiwa hujayatoa maisha yako kikamilifu kwa Yesu katika makambi haya, chagua kuyatoa kikamilifu maisha yako kwa Yesu, kuishi wito ambao uliitiwa kwao, kuishi maisha yanayomtukuza Mungu, ili kwa njia ya maisha yako na wengine waige, wafahamu ya kwamba hakika huyu ni binti, ni kijana wa Mungu, maisha ambayo yanavutia, maisha ambayo yamejawa na utukufu ambao kwayo mtu fulani anaweza kumfikia Yesu. Ombi langu mchana wa leo ni hili: Mungu nisaidie, sijui siku zangu za kuishi zimebaki ngapi. Sina siri hiyo kama vile wewe usivyo na siri hiyo. Ziwe ndefu nyingi, ziwe fupi, furaha yangu ni hii: mtu mmoja fulani kupitia maisha yangu aweze kuokolewa. Mtu mmoja fulani kupitia maisha yangu amuone Yesu atakapokuja. Mtu mmoja fulani kwa njia ya msaada wangu wa hali na mali aweze kufahamu ya kwamba yeye naye ni mwana na binti wa Mungu. Ikiwa ndilo unalolisema mchana wa leo, unatamani ya kwamba Mungu akufanye chombo cha wokovu, chombo cha kuwasaidia wengine wamfahamu Yesu, chombo cha kuwatia moyo wale waliokata tamaa, chombo cha kuwa wimbo wa matumaini mahali palipo na huzuni, chombo ndio. Ikiwa ndilo unalolisema ya kwamba Mungu akusaidie katika maisha yako yaliyobaki, naambia Yesu, nisaidie niweze kuishi maisha ambayo yatakuwa ni kielelezo cha kuwavuta wengine kuja kwako. Ikiwa unasema hivyo, unaweza ukasimama. Usisimame kwa sababu wengine wanasimama, maana huu ni wito wa jumla. Mara nyingi miito ya jumla kila mmoja anasimama. Nalo lisema ni hili: usisimame kwa sababu wengine wamesimama. Simama endapo ndipo. Simama endapo ndilo unalolisema, ya kwamba maisha yako yaliyosalia yawe marefu au mafupi kiasi gani, lakini uwe mbaraka kwa Yesu. Uwe mbaraka kwa Yesu. Mbaraka kwa maisha yako binafsi, lakini mbaraka kwa watu wengine. Ikiwa hilo ndilo unalolisimama na umesimama kwa ajili hiyo, Mungu na akupatie haja ya moyo huo. Mungu na akupatie haja ya moyo wako, ya kwamba ukapate kuwa nuru katika maisha yako, pale unapoishi, pale unapofanyia kazi, mtu fulani amwone Yesu. Mchana wa leo nimesikia mchungaji akitangaza ya kwamba Jumamosi tutakuwa na ubatizo. Na wewe unajua hujabatizwa. Unajua kabisa hujabatizwa. Wewe ambaye unasema hujabatizwa na imetangazwa ya kwamba Ijumaa kutakuwa na ubatizo, sikia rafiki mpendwa, Yesu alikufa kwa ajili yako ili wewe uishi kwa ajili yake. Jumamosi, amini Ijumaa hii kutakuwa na ubatizo. Na wewe unajua ya kwamba hujabatizwa, au kama ulibatizwa lakini umetanga mbali, umeiacha njia, na unataka mwaka huu unapofikia mwisho. Unajua makambi yanapofika, kambi moja hadi lingine, katika mwaka wa Kristo tunaanza mwaka mpya. Kambi hili linapofikia mwisho, tunauanza mwaka wa 24. Mungu amekutunza maisha yako tangu kambi lililopita. Sijui kama lilifanyikia mahali hapa, lakini popote pale lilipofanyika, Mungu ameyashika maisha yako hata hivi leo. Kuna wenzako waliozaliwa tarehe moja na wewe wameshalala usingizi wa mauti. Kuna wengine ni wagonjwa mahututi, hawajitambui hospitalini. Mungu amekuacha wewe ukiwa hai, pamoja na kwamba maisha yako hayakumpendeza, amekuacha kwa makusudi ili ufike kambi hili la 2023. Na hivyo wewe ambaye unasema ubatizo huu wa Ijumaa usinipite, sina kawaida ya kutoa wito muda mrefu. Wewe tafuta njia yako upite kati ya watu hawa uje hapa mbele, wakati mchungaji Magoti atakapokuja kuomba. Wewe tafuta njia yako uje hapa mbele. Unasema ubatizo huu usinipite, nibatizwe, nijenge mahusiano yangu na Yesu, maana siyajui maisha yangu yamebaki marefu au mafupi kiasi gani. Wewe tafuta njia upite. Hukuwa umebatizwa, au ulikuwa umebatizwa lakini ukaliacha kanisa, au yawezekana hukuwa hata wa imani hii ya Waadventista wa Sabato, ulikuwa wa imani nyingine, lakini unataka ujiunge na kanisa hili la wanaosafiri kwenda mbinguni. Tembea uje rafiki. Mungu akubariki binti. Tembea uje, nitaomba wachungaji mwashike mkono. Tembea tu uje. Mungu akubariki rafiki. Uamuzi unaofanya ni uamuzi wa thamani. Tembea uje, Mungu akubariki. Ubatizo huu usikupite. Tembea uje. Tembea uje. Tembea uje. Mungu akubariki. Tembea tu uje. Hata kama ukiweza kupanda hapa juu, panda. Tembea uje. Yesu alikufa kwa ajili yako na atakuja hivi karibuni kwa ajili yako. Tembea uje. Ubatizo huu usikupite. Tembea uje. Mungu akubariki. Tembea uje kijana. Uamuzi unaofanya ni uamuzi wa thamani. Hakuna mwanadamu yeyote aliyemwaga damu kwa ajili yako. Yesu Kristo peke yake. Mungu akubariki dada. Tembea uje. Tembea uje. Tembea uje. Pendwa, dunia tunayoishi sasa ni neema tu yake Yesu kwamba tunaishi. Na unapoachiwa mlango wa rehema ukiwa wazi hivi, ni ili uweze kuyatengeneza maisha yako na Yesu. Naenda kuomba sasa. Wewe ambaye unasema ubatizo usinipite, njoo. Ulikuwa hujabatizwa, njoo. Ulikuwa umebatizwa lakini ukaliacha kanisa, njoo. Ukuwa wa imani hii, njoo, maana Yesu ana mpango na maisha yako. Yesu anataka akupatie mianzo mipya ya kujenga mahusiano yako na yeye. Tembea uje. Tunaenda kuomba sasa. Tembea uje. Usiangalie hawa wanadamu. Mwanadamu yoyote hana wokovu kwa ajili yako. Mwangalie Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Tembea uje rafiki. Tembea tu uje. Tavumilia kidogo kwa ajili yako. Tembea uje. Mungu akubariki kijana. Vijana walio na hekima wanamchagua Yesu, maana ulimwengu ni kitu gani? Tembea uje na wewe kama upo, ili tukaombe sasa. Ubatizo huu usinipite. Hujui maisha yako ya kesho. Mahali fulani nilikuwa ni katika mji wa Newland, nilipokuwa nikiendesha mahubiri kama hivi. Wito ulipokuwa ukitolewa, vijana wawili walikuwa wanafanya mchezo. Mmoja huyu alikuwa anataka kwenda, lakini mwenzake alikuwa anamvuta. Kwa hiyo ikawa kana kwamba ni senema fulani hivi. Hata nikawa mkali kidogo na kuwakemea. Unajua nini kilichotokea? Siku ya Jumanne walipokuwa wakifanya mchezo huu, Jumatano hatukuwa na mahubiri. Kwa nini? Yule aliyekuwa akifanya mchezo anataka kwenda lakini anazuiliwa. Usiku ule kijana yule alianguka na maisha yake yalikoma. Sikia rafiki mpendwa, neno la Mungu linapozungumzwa, unapopewa nafasi ya kuyatoa maisha yako kwa Yesu, usifanye mchezo, maana hujui dakika moja mbili iliyoko mbele yako. Kwa hiyo kama kuna mmoja anasema, mchungaji, ubatizo huu usinipite, tafadhali tembea sasa, maana tunaenda kuomba. Usinipite Mwokozi, tunapoimba fungu moja, baada ya hapo mchungaji ataomba. Usinipite Mwokozi,
Mwokozi,
unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mchungaji ataenda kuomba. Kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa. Wewe ambaye yawezekana unaona